Speaker. Watu wa Mount Kenya, nakuja kwenyu. Nyinyi ndio mutake Rigathi Gachagua. Ukweli yenye iko. Ingekuwa ati saa hii ni Jaluo anateswa, penye Rigathi Gachagua anateswa, ingekuwa maandamano Kenya mzima. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Watu wa Mount Kenya munadanganyana, mupendi huyu mtu wenyu. Ati Jaluo Raila Amolo Odinga anateswa, kama hatuna evidence kama alishinda hakushinda, na tunatokanga. Na je, yenye tukunayo kwa mkono atiende ndati ya mchana yende gani? So ya mwisho nikimalizia Mr. Speaker. Ya mwisho nikimalizia Mr. Speaker. Nimeona hii mambo Mr. Speaker, almost Jakababa 1 hour. Nitaingia kwa mada direct. Mr. Speaker, kwanza makofi kwa Orengo. Makofi kwa Orengo bwana. Bwana Orengo ameingia Senate na evidence ya Rigathi Gachagua trela mbili. Trela mbili. Aponi. Bwana, mimi kulingana venye nimeona Orengo ameingia pale na evidence kwa trela mbili, Rigathi Gachagua uponi unaenda. Sio unaenda ulisa enda. So Mr. Speaker, hii kitu yenye ati Senate, hii ni kufunga macho. Hii ni kufunga macho, hii ni wanatudanganya tu. Hii ilienda kitambo, hii ilienda. Hii ilienda. Haiko. Jana president alisalimia Raila, deputy president alisalimia Raila Amolo Odinga jana. Anaitwa sijui Rigathi Kang'ata. Ule ni deputy president direct. Irungu Kang'ata alisalimia Raila Amolo Odinga jana. Mwenye macho ambiwi tazama. Mimi nilitazama jana. Nilitazama. Hii niliona imekuwaje Irungu Kang'ata ajayeenda kwa Raila Amolo Odinga. Oh, Raila pande hii, Ida pande hii, Kang'ata katikati. Watu wa mlima mulisema hamutaki mambo ya udiputi. Naambia hapa ni kwa Jacaranda, mupende musipende, mutapewa. Hiyo mutapewa ni kitu yenyu. Tuweke mwingine tena. Tuangalie tabia yake. Kama ni mbaya tunang'oa. Mr. Speaker, leo nimeona makosa yenye William Samoei Ruto, pole, makosa ya Rigathi Gachagua bana, sijui Ruto anatoka na kirogo gani. Evidence yenye imepelekwa pale 11. Evidence moja 3 hours. 3 hours evidence moja. Mimi nilikuwa nasikia tu Orengo akisema your brother die and soon unsuitable the death. Orengo. Yani nilisikia kisungu yenye Orengo alikuwa bwana. Kama wewe ni mtu wa Siaya uko hapa, Jipigie makofi. Sasa leo ndio tuliona wale wasomi. Kama uko na mtu wako pale, jua kwenyu, mtafute shule watu wasome. Nimeona wakili wengi ike, tuongee ukweli. Bwana, leo nimeona Orengo akiongea. Gachagua amekuwa hapo. Rigathi Gachagua. Nikaona picha ya Rigathi Gachagua. Nikaona picha ya Paul Muite. Nikasema bas, hii imeenda. Hii imeenda. Yaani Paul Muite aliweka macho. Tena Rigathi Gachagua. Wallahi billahi, sio uongo. Hiyo ni ukweli niliona. Bwana, kama James Aggrey Orengo, Wunya Mayanga, Orengo Kwach, Orengo. Bwana, watu wa Siaya mnasemaga ati Orengo kuna kazi anafanya. Leo nimejua kumbe kuna kazi ya Orengo. Sio gavana. Bwana, pale ilikuwa kizungu nani, lakini pande moja wakili, naomba kuna yenye inatupitia. Kizungu ikuwe mingi kidogo, mchanganye na Kiswahili. Ya mwisho nikimaliza, Mr. Speaker, watu wa Mount Kenya, nakuja kwenyu. Nyinyi ndio mutake Rigathi Gachagua. Ukweli yenye iko. Ingekuwa tisaini Jaluo anateswa, penye Rigathi Gachagua anateswa, ingekuwa maandamano Kenya mzima. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Watu wa Mount Kenya munadanganyana, mupendi huyu mtu wenyu. Ati Jaluo Raila Amolo Odinga anateswa. Kama hatuna evidence kama alishinda hakushinda, na tunatokanga. Na je, yenye tukunayo kwa mkono atiende ndati ya mchana yende gani? So ya mwisho nikimaliza, Mr. Speaker. Ya mwisho nikimaliza, Mr. Speaker. Nimeona hii mambo ya udeputy inaleta zuguzugu. Hii mambo ya udeputy president inaleta uzuguzugu. Lakini Mr. Speaker, allow me to say this
In English?
In English, no problem. Today I will try.
Continue.
My fellow Mr. Speaker, allow me to call my brother Nuru Okanga, just come around.
Continue to your mother and get out.
Just come, just come. A minute too. Just come, just a minute.
Your brother.
So, Mr. Speaker, kitu nilikuwa namaanisha hivi, Mr. Speaker. Hii Kenya, kuna kitu mtu alisema na ilinidunga. Mr. Speaker, itabidi niongee. Mr. Speaker, kuna watu wasomi hii Kenya. Na nitaongea kwa media bila uoga. Wenye wanateseka hii Kenya kushinda kila mtu ni wasomi. Mimi sijasoma. Naamuka asubuhi, najua vizuri sijasoma. Naenda kufanya nini? Kutafuta. Umesoma, uko na degree. Umesoma Kisungu tu, this go and time where those. Unatembea nayo, unatembea nayo. So wenye wako na bahati, sijasema kuenda shule sio mbaya, lakini wenye wamesoma wengine ni wajinga. Kwa nini nasema hii, Mr. Speaker? Kwa nini nasema hivi, Mr. Speaker? Mtu amesema vizuri ati thinking Capacity mwenye amesoma na mwenye hajasoma is too low. Yeah.
Hey.